Ukishachanganya vitakuwa namna hii kama mnavyoviona. Ukishachanganya vitakuwa namna hii kama mnavyoviona. Hello, asalamu alaikum. Vipi hali zenu? Mwendeleaje na hali? Mimi nashukuru alhamdulillah, hofu kwenu. Karibuni jikoni kwa Fatimah Uswazi Dishes. Leo tutakwenda kutayarisha sandwich kudo za lunch ama supper, waweza pia kutengeneza ama wakati yote kama picnic, vovote vile. Karibuni. Sasa tutatizama mahitaji yetu. Utahitaji mikate yako za kutengenezea sandwich, pilipili boga la kala kijani na la kala yellow, kitunguu maji kingi, nakata vitunguu viwili, kuku wa steki nimemkatakata vipande kama mnavyoona, niko na mafuta ya kupikia, chumvi, pilipili manga, siagi nitatumia kipande na kitunguu saumu kidogo. Utabandika kikango chako motoni, tutaweka siagi. Bismillah. Ukishaweka siagi, utaweka mafuta ya kupikia kidogo. Siagi inasaidia kufanya testi kuku wako. Mafuta yako akishapata kama hivi, tutamimina kuku wetu ndani. Bismillah. Utamkoroga kuku wako mpaka ageuke rangi, awe kala nyeupe. Hakikisha moto wako sio mwingi, ni medium heat, yani kuku wako mpaka aive, hatumtii maji kuku. Hivi ndio nilikuwa namaanisha, kuku wako akianza kuiva atabadilika rangi, atakuwa rangi nyeupe kama hivi mnavyoiona. Utaendelea kumpika mpaka haya maji yakauke. Kumbuka mtumbuka maji mwenyewe kuku. Maji yakishapungua, akibaki mafuta, tutatia kitunguu maji. Bismillah, kitunguu chako. Kisha utakoroga vizuri. Ukishaweka kitunguu utafuatiliza na thomu, vipande vya thomu. Utakoroga vyema mchanganyiko wako. Utafuatiliza na chumvi, salt, size ya kwako, nitaweka kiasi. Kisha utaweka pilipili manga. Hakikisha unakoroga vitu vyako vyema mpaka vichanganyikane vizuri, vipate kuwa na ladha tamu na ya vinukie vyema. Ukishamkoroga tutamfunika kwa dakika 10, 15 ili kuku wetu apate kuiva na moto mdogo mdogo. Baada ya dakika 15 tutatizama kuku wetu. Bismillah. Kuku wetu anaendelea vyema na anaiva mashallah, kama mnavyomuona amekauka maji. Sasa tutaweka mapilipili boga yetu humu ndani. Bismillah. Namna hii utakoroga vyema mpaka vichanganyikane. Ukishachanganya vitakuwa namna hii kama mnavyoviona. Moto wangu kumbuka uko low number 2. Sasa tutafunika kwa dakika 5 ili ya mapilipili boga yetu yapate kuiva kiasi, lakini yasivurujike. Tutafunika kwa dakika 5. Tutafunika kwa dakika 5 alafu tutaipua chakula chetu. Tutakapokuwa tutasubiri kuku wetu amalize dakika 5, tutakuja kutayarisha sandwich nini, mkate yetu ya sandwich ndio kama hivi. Nitapasua nusu hapa katikati mahali pangu kwa kuwekea chakula changu. Sawa. Utapasua nusu ubavu mmoja kama namna hii, kisha tutakuja kuweka kuku wetu hapa katikati, alafu tutafunga. Sasa subirini nitengeneze mikate yangu yote. Hii mikate tu huwa tunaita samuli ama waweza kuita skonzi, sijui chochote utakachokuwa wakijua, lakini mimi najua itaitwa samuli. Ndio hizi nishazipasua zote, ziko tayari kwa kutiwa kuku. Sawa, kuku wetu yupo tayari. Sasa utazima moto kuku wetu. Wow, mashallah. Sasa tutamwepua, utamwepua ili tupate kuanza kutengeneza sandwich zetu. Utasubiri apoe kidogo. Kuku wako akishapoa, sasa utachukua kipande chako cha mkate, tutajaza kuku wetu humo ndani.
Weka kuku wako, sandwich yako itakuwa namna hii. Tumeshajaza kuku wetu humu ndani. Sasa unaweza kunyunyiza mayonnaise ama ketchup, tomato sauce ili upate kuwa na ladha zaidi. Sasa nitajaza sandwich zangu zote, nitaziweka humu. Sandwich zetu zipo tayari, zinapendeza, mashallah mashallah, tabarakallah. Unaweza kutumia juisi ama ukala hivi hivi. Ni nzuri za picnic ama za lunch, breakfast kwa watoto wa shule. Usisahau kubonyeza kengele ya subscription, like, comment, share ili tupate kujifunza mengi. Asanteni.